Naibu Waziri wa Kilimo Dr. Mary Mwanjelwa amewapiga marufuku maofisa ugani kukaa maofisini na kufanya kazi kwa mazoea na kuwataka kwenda mashambani ili kutoa elimu ya kilimo kwa wakulima. Dr. Mwanjelwa ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa kazi wa siku mbili wa kuboresha mahusiano ya kisera kati ya maofisa ugani wa kongani ya Ihemi mkoani Iringa na Mbarali mkoani Mbeya.
Na ni marufuku afisa ugani kukaa ofisini. Ofisa ugani unayeitwa ofisa ugani na ambaye umeajiriwa kwa kazi ya uafisa ugani na unalipwa mshahara na serikali kwa kazi ya uafisa ugani, sehemu yako ya ofisi ni shambani na wala sio ofisini. Na tunasema hivyo kwa sababu kule shambani unakokwenda ni kwenda kutoa elimu kwa mkulima. Na kama unaona huendani na kasi hii ya awamu ya tano, Mheshimiwa DC hapa amesema mlango uko wazi, andika barua ya resignation uondoke, kwa sababu serikali ya awamu ya tano ni serikali inayoangalia uadilifu, ni serikali inayoangalia ubunifu, ni serikali inayoangalia uchapakazi, sio kufanya kazi kimazoea kama zamani. Na sisi sote ni mashahidi. Kwa hiyo kama unaona huendani na this kind of pace, the door is open. Wapishe ambao unajua wataendana na kasi ya Mheshimiwa Rais.
Naye mkuu wa wilaya ya Mbeya William Paul Ntinika, mbali na kusifu jitihada za naibu waziri wa kilimo katika utendaji wake, amesisitiza maofisa ugani kuchapa kazi ili kuendana na kasi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Niwaombe washiriki wote tuwe tayari kubadilika kwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais. Kama hauko tayari, unaweza ukanyosha tu mkono, mlango uko wazi. Narudia, awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli ni awamu ya kufanya kazi. Ndio maana kauli inayosema hapa kazi tu. Hebu piga makofi kama uko tayari. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nikupongeze kweli kweli, toka ulipochaguliwa haujapumzika.
Kwa upande wake, meneja wa sera wa taasisi ya kuendeleza kilimo ukanda wa kusini mwa Tanzania SAGCOT Khalid Mgalamo amesema kuwa amepokea maagizo ya naibu waziri wa kilimo ambayo yatafanyiwa kazi na hatimaye kuleta tija kwa maofisa ugani wa nchi nzima.
Kwa kweli nimelichukua agizo kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, na kwa kuwa najua Mheshimiwa Naibu Waziri ni mfuatiliaji, nitalipeleka kwa uongozi wa juu wa SAGCOT, lakini pia najua ni sehemu maagizo yake yako ndani ya miongoni mwa maeneo ambayo sisi huwa tunafanyia kazi, kwa sababu hatuwezi kufanya kazi bila kuwa na taarifa sahihi, na hasa kazi zinazohusu maamuzi ya kisera. Lazima tuwe na taarifa ambazo zinajitosheleza. Kwa hiyo nafikiri tutalifanyia kazi kuweza kufanya utafiti wa kujua mapungufu halisi yaliyopo, kwa sababu yanasemwa lakini hayana takwimu maalum kwamba maafisa ugani waliopo. Lakini kwa maana ya mipaka ya SAGCOT, utafiti huu utaishia katika mipaka ya mikoa ile na kongani zile ambazo SAGCOT wanafanya. Pengine matokeo hayo yanaweza yakatoa picha kwa nchi nzima.
Taarifa ya Joseph Mwaisango imesoma kwako nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Kampuni ya simu TTCL tumekuwa karibu nawe kwa kipindi kirefu kwa sababu wewe ni muhimu kwetu. Kwa kutambua uzalendo ndani ya nchi yetu, tunakuja kwako sasa kama shirika la mawasiliano Tanzania, TTCL Corporation. Kwa miundombinu na teknolojia tuliyonayo sasa, tunakuhakikishia wewe Mtanzania kukufikia popote ulipo, kukupatia huduma katika ubora wa hali ya juu na kwa gharama nafuu zaidi, huku tukizingatia usalama wa mawasiliano yako ya simu na hata internet. TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.